Watoto wetu ambao wanakuwa wa kike na wa kiume wangependa wawe kama yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye tukubaliane wote, tunatakiwa tumlinde kwa namna yoyote ile, tumuonyeshe heshima zote, kwa sababu ameshaliheshimisha taifa, ni nembo yetu, na tusikubali kwamba nabii akubaliki nyumbani. Hiyo tusikubali kabisa, hiyo kitu isije hapa bungeni. Nabii aanze kukubalika nyumbani, ili huko mbele ya safari tunamwombea na vitu vikubwa vingine zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikupe pole kwa yaliyotokea. Basi we kama mama kuna kusamee, lakini yale mambo mengine yaendelee, kama sio kumsamee mia kwa mia, sijasema hivyo Mheshimiwa Spika. Kama mama tu we nenda, lakini tusikilize wabunge tunakuambia nini. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ndugu yangu Bashe, waziri wetu Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Mpina angeleta hii taarifa kwako, alafu ukaipangia kamati kwenda kuangalia ni nini kipo pale, lazima ingeonekana kuna mtu aliyesema uongo kwa ngazi yako hiyo na ambaye hakusema uongo, na vile ambavyo Bashe hajafanya ambavyo sasa hivi vimedhihirika kwamba hajakosea, tayari vimesha kwenda kule na hawezi kwenda kurudi tena kwenda kule kujitetea. Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi waheshimiwa wabunge kwamba tusiwe tunakurupuka, sababu ukikurupuka unaumiza sehemu nyingi sana. Sasa hivi Mheshimiwa Bashe ameumia na sijui tutamsafishaje kwamba baada ya kamati kupitia hivi vitu kuna vitu ambavyo hajakosea tayari vimesha kwenda kule. Niseme tu Mheshimiwa Mpina amemuumiza sana Mheshimiwa Bashe, na sisi nani kazima na mimi Mheshimiwa, kumbe zote zilizima. Mheshimiwa Spika, tumuombe Mheshimiwa Bashe asikate tamaa, aendelee na ujasiri. Aliliingilia hili swala tukiwa na crisis kubwa sana ya sukari na mambo mengi aliyofanya. Kusema ukweli, ni funzo kwa wabunge kwamba tafuta kitu ambacho ni halisia. Ukiwa kwa mfano Mheshimiwa Mpina angefanya consultation, angemuona Bashe, angempa data za upande wake yeye kama serikali, na angeilinganisha na zile alizokuwa nazo, angejua kwamba Bashe hajasema uongo. Kwa kuwa hakufanya hivyo kwa sababu ambazo hatujui, basi ndio yale yaliyotokea yametokea. Mheshimiwa Spika.
Pigae ndugu yake kwa siri, na watu wote waseme amen. Kwenye bunge hili kuna desturi ya kupiga watu kwa siri kwa makusudi ya kisiasa. Kuna wakati mtu una shida na yeye, mtafute kule nje, usitumie hoja za kibunge kuangamiza maisha ya mtu. Mheshimiwa Bashe ana mke, ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana jimbo, ana familia, ana shangazi, ana mjomba. Kumtamka mtu amesema uongo ni kufedhehesha familia yake na watoto wake na ndugu zake. Kwa hiyo panapofika kutamka hoja kama hizo ni vizuri sana uwe umejidhatiti. Mheshimiwa Spika, kikao hiki hapa kilikaa kunisimamisha mimi vikao kadha wa kadha kwa sababu nilikuwa nimepinga chanjo ya COVID-19. Hii ni kuthibitisha, je, leo mmevaa maski hapo? Hamna maski. Pamoja na kwamba mimi nilisimamishwa, lakini hakuna mtu mwenye maski. Je, corona ipo? Haipo. Kwa hiyo mimi niliyasimamia niliyoyaamini ni kweli. Lakini Mpina umeyasimamia mambo ambayo baadaye yamethibitishwa sio kweli. Umekosea. Na kwa namna hiyo nataka niseme jambo moja kwako Mheshimiwa Mpina. Ni vizuri kuomba msamaha. Uombe msamaha ama wazi kwa Mheshimiwa Bashe kwa ajili ya kumlindia heshima yake na kuliomba msamaha bunge pamoja na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, duniani kuna nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya elimu. Nguvu ya tatu ni nguvu ya fedha, na nguvu inayofuata ni nguvu ya umaarufu. Hizi nguvu zote zinaweza kuinfluence nchi kuelekea mahali.
Ni muhimu sana kuzitumia hizi nguvu kuinfluence Watanzania kuelekea mahala sahihi. Ukimtaja mbunge mwenzako kwa hadharani kwamba ni muongo, umedamage maisha yake. Na kama wewe Mheshimiwa Spika, busara zisingekuongoza kuiomba kamati ya maadili na kinga za bunge ichunguze ili lisemwe, tungekuwa tumedamage maisha ya Mheshimiwa Bashe. Mimi nataka kusema amelaniwa mtu ampigae ndugu yake kwa siri, na watu waseme amen. Kwa sababu hiyo, iwe ni fundisho kwetu sisi wabunge wengine. Unapokuwa na hoja yako, usijenge kwenye kutafuta kudamage maisha ya mtu. Jenga hoja ya kibunge, isaidie nchi, isaidie wananchi na isaidie maisha yetu. Jambo la mwisho, mawaziri msiogope kuchukua maamuzi magumu wakati wa dharura. Jambo la dharura linafanyiwa maamuzi ya kidharura, na kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvibypass ukiangalia lengo unalotaka kutimiza. Tukikubali jambo hili, basi tutawafunga mikono mawaziri, na inapotokea jambo la dharura watashindwa kutimiza kwa kutumia mamlaka walionayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. La mwisho na kuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na makosa ya ndugu yetu Mpina, kiti chako kina hekima na kina busara. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Godwin Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Katani Katani.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mwenyekiti wa kamati ajiandae mwenye hoja.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze kwanza na kukushukuru wewe. Kimsingi Mheshimiwa Spika, you are impartial speaker and thank you for your impartiality. Mheshimiwa Spika, na kwa nini nimesema maneno haya kama utangulizi? Mimi niliwahi kuwa na hoja hapa inayonihusu dhidi ya waziri wa ardhi. Mheshimiwa Spika, ulisimama imara na ulikuwa impartial kwenye decision making. Asante sana. Hatuna mashaka na wewe. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye hoja iliyo mezani. Kabla sijachangia hapa, wakati natafakari nilikuwa nimejiuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza nilijiuliza, je, ni kweli sukari ni bidhaa muhimu kwa maisha ya binadamu? Jibu nikapata ni kweli, hakuna ubishi kwamba sukari ni bidhaa muhimu kwa maisha ya binadamu kama chakula. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nilijiuliza, je, ni kweli kulikuwa na uhaba wa sukari nchini? Jibu likaja ndio, hakuna ubishi kwamba uhaba wa sukari nchini ulikuwepo. Nikajiuliza swali la tatu, je, bei ya sukari ilikuwa juu? Jibu likawa ndio, ilitoka 5,000, 7,000 mpaka 11,000 baadhi ya maeneo. Jibu la mwisho nikajiuliza, na ni swali la mwisho nikajiuliza, je, jukumu la waziri kuagiza sukari nje ya nchi lilisaidia kupungua kwa bei ya sukari? Jibu likawa ndio. Sasa bei ya sukari sukari inauzwa shilingi 2300 mpaka 2500 baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, kuhusu maamuzi ya waziri kaka yangu Bashe. Mheshimiwa Spika, unavyozungumzia chakula ni haki ya msingi, na hii kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 inayozungumza kwa habari ya haki ya kuishi.